Vodacom, kazi ni kwako.
Wakati huo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club baada ya kusukumwa nje katika michuano ya kombe la shirikisho, sasa wanataraji kuelekeza nguvu zao katika kuwania ubingwa wa Tanzania bara. Kauli hiyo imethibitishwa na mjumbe wa kamati ya utendaji ya klabu ya Simba ambaye vile vile mwenyekiti wa kamati ya usajili ya klabu hiyo Zakaria Hans Poppe wakati alipozungumza na mwanamichezo Yahaya Mohamed.
Sisi sasa hivi of course tunaweka nguvu zote kwenye ubingwa, kitu ambacho bado kina nafasi kubwa sana. Unaweza kusema bado tuna 90% chance ya kuweza kuchukua ubingwa, kwa sababu tofauti ya sisi na timu ambayo inaweza kutupita katika points, Yanga, ni pointi 2. Sasa kwa vyovyote vile, na yeye ana mchezo mmoja yuko nyuma. Akipoteza mchezo wote, akatoka draw mchezo wote kama ilivyotokea kwa Azam, tayari sisi tunazo zile points mkononi, wao bado wanazitafuta. Na uwezekano wa sisi kushinda mechi nyingine zilizobaki ni mkubwa sana, kwa sababu baada ya kupoteza mechi na Yanga tumeshinda mechi 11 mfululizo na zilizobaki ni 6. Sasa kama tumeweza kushinda mechi 11, tatushinda nini kushinda zilizobaki? Kwa hiyo kwa mtazamo huo kimahesabu bado tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa na tunasisitiza kwamba uwezo huo tunao.
Hivi karibuni kuna maafisa wa TFF wamenaswa sauti zao wakipanga mipango ya kuomba rushwa ili kuzisaidia timu fulani. Unazungumziaje masuala ya rushwa katika michezo?
Unajua hili swala hata mimi nimewahi kulizungumzia huko nyuma. Ni kweli haya mambo yanatokea kwenye nani, ni kiasi cha kuyapangia tu ushahidi, lakini mara nyingine ushahidi unaopata katika mazungumzo ambayo mtu anayezungumza mwenyewe. Kupanga matokeo maana yake unazungumza aidha na marefari au na wachezaji waachie mchezo na vitu kama vile, mambo kama hayo yana nani. Na umeona wazi kwenye hii clip iliyopatikana inayozungumzia wale watu ambao ni wa TFF wenyewe wanafanya mambo kama haya. Sasa matokeo ya namna hii ukianza kuyaangalia kutokea mwanzo, ukiyatazama utakuta hilo swala lipo. Unachotakiwa kufanya ni kulitafutia ushahidi. Sasa kama limetokea kwa viongozi hao wawili likapatikana clip za nyingine, kuna mambo mengine mengi chungu mbovu, kwa sababu hii clip ni watu wameweza kuirekodi, si ndio? Lakini bado hawa watu wanaweza wakazungumza kwa mdomo kwamba sisi tuliambiwa ABCD. Ule ni ushahidi wa direct kwamba mtu anasema kwamba mimi niliambiwa na kiongozi fulani nifanye hivi kusudi timu fulani ishinde. Huo huko kote ni kupanga matokeo, na athari kubwa ya kupanga matokeo ya kutafuta kwamba timu fulani iwe bingwa inakuja kutukuta kwenye international matches. Unajua, ukitazama performance yetu sisi kwenye international match kwa miaka kadhaa iliyopita ni dismal, kwa sababu bingwa ambaye anapatikana katika ligi ya kwetu anakuwa bingwa ambaye amekwenda katika mbinu za namna hiyo. Inatia aibu nchi, inaharibu mpira wetu sisi. Na mimi naweza kusema wazi kweli, nikitazama performance yetu sisi kwa uongozi mpya huu wa TFF ni mbaya sana, na kama hatuwezi kufanya mabadiliko yoyote, maamuzi magumu kubadilisha mfumo mzima, hakuna namna ambayo mpira wetu unaweza ukaendelea, utazidi kudumaa.
Jana pia tumesikia wadhamini Vodacom wakisema pia nao wanaweza wakajitoa ikithibitika hivyo. Unazungumziaje hili?
Ni kweli, kwa sababu hauwezi kujihusisha na mambo kama hayo. Unavyowekeza pesa yako wewe unategemea unasaidia jambo, alafu baadaye ya kuwa unalisaidia lile jambo, jambo linaharibiwa na mambo kama hayo, uendelee kusaidia kwa kitu gani? Unatafuta kitu gani? Mimi na uhakika kwamba Vodacom anavyotoa mchango wake kuisponsor ligi, anakuwa anachangia kwenye jamii akitegemea kupata faida fulani. Mimi naunga mkono kabisa kama kweli haya masuala yanafanyika na Vodacom wakichunguzwa wakiyakuta yanafanyika, waondoke tu, waache kuinani, watafute wafadhili wengine ambao watafute wafadhili ambao wanajihusisha na madawa ya kulevya na kuuza pembe za ndovu, ndio wafadhili vitu kama vile, kwa sababu ndio haramu siku zote huzaa haramu. Huwezi kuwa na kitu chako cha halali alafu ukaenda kuchangia kitu haramu.
Kwa sakata hili unahisi huu ni muda mwafaka wa viongozi wa TFF kujiuzulu?
Tena nafikiri umepita. Kuna matukio chungu mbovu ambayo sisi tumesemea kwamba kwa uongozi huu ambao unaendelea sasa hivi na mambo wanayofanya hawastahili kuwepo pale.